Kitu kingine ambacho kinavutia sana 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 na kinaleta hamu ya kufanya tendo ni kufanyia nje na nyumbani. Jamani, sio kila siku lazima mfanyie nyumbani, eh? Siku nyingine toka out, mtoe mpenzi wako dina. Nendeni mkanunue chakula huko, mpige shopping, mnunulie maua. Wanawake wanapenda sana hivyo vitu, zile surprise zile ambazo unamshtukiza afu kiwe kitu kizuri. Toka nenda ukalipia hoteli huko weekend moja, mkae hata siku 3. Mnabadilisha mazingira, sio kila siku mnafanyia huko Mbagala au Buza jamani. Mbadilishe na sehemu, badilisha na mandhari, mnaenda kwenye hoteli, mnakaa, mnakula upepo wa bahari pale, mnapiga piga story, mnapata wine 2 3. Hiyo pia inavutia sana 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 na inaimarisha mahusiano, na inaleta amsha amsha. Na pia ina create memories, hata mtu anakumbuka mpenzi wangu aliwahi kunitoa tukaenda sehemu fulani, tukafanya kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Mnaenda sehemu tofauti tofauti, leo nyumbani, kesho hotelini, kesho tutasafiri tutaenda mkoa fulani, leo tutafanya hivi. Hiyo pia inachangia sana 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 hivyo kwenye kubadilisha mazingira.